Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaletea darasa zuri, darasa muhimu sana, na leo mada yetu nasema alama nne zitakazokujulisha kwamba dua yako imekubaliwa. Basi kuna alama takriban nne nimekuletea. Ukiziona hizi alama nne, fahamu, tambua kwamba dua yako imekubaliwa. Tambua dua yako imekubaliwa. Na hapa niseme kitu kimoja kwanza kabla tuingie katika maudhui yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana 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 kuombwa sana. Binadamu ukimwomba mara kwanza, mara pili, mara tatu atakukimbia. Tena ukiwa mtu wa mizinga hata simu zako apokee. Najua akiona simu yako huyu anataka kuniomba huyu. Lakini Mungu sasa sifa yake kama umuombi Mungu anachukia. Binadamu ukimuomba anachukia. Lakini Mungu kama umuombi yeye ndo anachukia. Inna Allaha ghaniyun. Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri. Mwenyezi Mungu yeye ndo kila kitu Mungu. Angalia binadamu ukimfuata mara kwanza kumuomba atakupa, mara pili atakupa. Ukiona unamzoea sana, kumbe huyu kwa mimi mwingine sababu huyu kaona mimi kama vile ATM, hakupi tena. Lakini Allah kama umuombi yeye ndo anachukia. Ndio maana akasema ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Tukiwa na shida, tukiwa na haja, sisi tutakiwa tumkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukusudiwa kwa haja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe tunakuabudu na kwako tunaomba msaada. Ni maana kuomba msaada hapa ni Mwenyezi Mungu na wala si binadamu. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa kaomba dua akawa anasubiria sa majibu ya dua. Sasa leo nataka nikupe alama, dalili. Ukiziona hizi dalili nne, basi tambua kwamba dua yako Mwenyezi Mungu ameikubali. Ukiona hizi alama nne, basi tambua kwamba dua yako imekubalika. Na tumeeleza katika vipindi vilivyopita huko nyuma, tumeeleza dua zina sharti, dua zina adabu. Kuna adabu za kuomba dua na kuna sharti za kuomba dua. Kwa wale ambao wameangalia katika darasa zetu za nyuma, nafikiri wameziona hizo na wanazijua. Ila wewe ambaye unapita katika darasa zetu hizi na bado huja subscribe, basi subscribe, kwa sababu faida yake kila darasa tukileta unalipata kwa wakati na unakuwa mwanzo wewe kulipata darasa hilo. Ndio faida ya kusubscribe. Kwa hiyo kama huja subscribe, basi gusa alama ya kengele hapo inshallah, ili uweze kuzipata darasa zetu hizi mara kwa mara. Sasa inshallah tuende katika maudhui ya leo, tuangalie alama nne zitakazokujulisha kwamba dua yako imekubaliwa. Dua yako imekubaliwa. Na hapa nitoe taarifa moja kwa haraka haraka. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani unakaribia hivi sasa, na msikitini kwetu pale Buguruni, Masjid Islamia Buguruni pale Sheli, kila siku ya Ijumaa huwa tunafanya harambee maalum kwa ajili ya kuchangia chakula cha mayatima pamoja na nauli za watoto wale shuleni. Kwa hiyo kwa mkazi wa Dar es Salaam hapa na cha kutoa nacho, basi anaweza kwenda pale mwenyewe msikitini. Akifika pale atamkabidhi imamu, atamkabidhi moja kwa moja pale ofisini kwa imamu, anaitwa Sheikh Ghadamu, mkabidhi pale inshallah. Mzigo huo utakuwa umefika biidhnillahi taala. Na zoezi hili tunaliendesha pale kila siku ya Ijumaa, na mara nyingi nalisimamia mimi mwenyewe pale msikitini kwa ajili yao hawa. Mahitaji yao ni chakula pamoja na nauli za shule. Kwa una uwezo wa chochote Mungu alichokujalia, basi unaweza ukatuletea pale msikitini na kitafika biidhnillahi taala. Wale ambao walikuwa wako nje ya nchi mikoani, basi wanaweza wakatuma kwa namba ya simu zile sadaka zao. Na kila siku ya Ijumaa tunakuwa na dua yao maalum watu hawa kwa wao kujitoa kwa ajili ya majambo kama haya. Ndugu zangu, tuingie katika maudhui yetu ya leo sasa, kueleza alama nne hizi ambazo mtu zitamjulisha kwamba dua yake imekubalika. Dua yake imekubalika. Ya kwanza, atmaninat baada alkarbu. Baada alkarbu ni mtu kupata utulivu wa moyo baada ya kutoka katika shida na misukosuko. Yani Yani mtu alikuwa na dhiki, alikuwa na tabu, alikuwa na mambo yanamsumbua kweli kweli yani, lakini baada ya kufanya dua basi ghafla akajikuta na utulivu katika moyo wake, yani moyo una amani sana. Hii ni alama ya kwanza kuonyesha kwamba mtu huyu dua yake imekubalika. Yani mtu ana mazonge, ana shida, mfano mwingine ana kesi, ana madeni, ana mambo yamemsonga kweli kweli, lakini baada ya dua tu basi akaona moyo wake umetulia kabisa, moyo umetungamana kabisa. Basi hii ni alama ya kwanza kabisa kuonyesha kwamba mtu huyu dua yake imekubalika. Hii ni alama ya mwanzo inaonyesha dua yake imekubalika. Mtume anasema idha ahabba Allahu abda abtilaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja wake basi umjaribu, umpa mitihani. Kwa hiyo ukiona umepewa mitihani na Allah kama hii mizito, misukosuko mikubwa, alafu baadaye ukakaa moyo ukatungamana, moyo ukatulia, kwanza hii ni alama kwamba huyu mtu anapendwa na Allah. Lakini pili, kama ulishaomba dua alafu ikafikia hatua moyo wako sasa ukatulizana, yani ukawa na amani, basi hii ni alama, ni dalili kwamba dua yako imekubalika. Na hii ni alama ya kwanza ya kuonyesha kwamba mtu huyu dua yake imekubalika. Hiyo ni ya mwanzo. Alama ya pili, alqarbu min Allahi wa ziyadatul iman. Alqarbu min Allahi wa ziyadatul imani, yani mtu sasa anakuwa karibu zaidi na Mungu alafu na imani yake inaongezeka. Yani anakuwa karibu na Mungu alafu na imani yake inaongezeka. Ukijiona wewe umefanya dua kwanza, baada ya dua moyo wako ukatulia, ukatungamana, ukawa mtulivu kabisa, alafu ukawa karibu zaidi na Mungu, hii ni alama ya pili kuonyesha kwamba dua yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali. Hii ni alama ya pili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako ameikubali. Hii alama ya pili, Sheikh, ishike kamate hii ya kuonyesha kwamba Allah dua yako ameikubali. Alama ya tatu ya kuonyesha kwamba dua yako imekubalika ni fatuh abwabul khair fajha. Fath abwabul khair fajha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufungulia milango ya kheri kwa haraka. Yani Mungu anafungua kwa haraka sana ile milango ya kheri. Utaona ghafla mambo yako yanaanza kufunguka kwa haraka, kufunguka kwa haraka. Hii ni dalili ya tatu au alama ya tatu kuonyesha kwamba mtu huyu dua yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali. Kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako ameikubali, basi milango ya kheri inafunguka kwa haraka. Lakini ya nne, farahatun ajiba baada duao, farahatul ajiba baada duao, yani ni mtu kupata furaha ya ajabu baada ya dua. Yani mfano umeomba dua alafu baada ya dua moyo wako kawa na utulivu sana ukatulia, lakini vile vile ikakujia furaha, yani moyo ukafarijika ukapata furaha ya ajabu mpaka unashangaa kwamba furaha hii imetokea wapi hii? Yani mpaka mwenyewe ukawa unajiuliza yani. Basi hizi ni alama za kujulisha kwamba mtu huyu dua yake imekubalika. Hii ni alama ya kujulisha kwamba mtu huyu dua yake imekubalika. Kwa hiyo ukiona inakujia furaha ya ajabu katika dua, yani umeomba dua alafu ikaja furaha tu ya ajabu, basi jua wazi kwamba dua yako imekubalika. Na ukiona umefanya dua alafu moyo wako kawa na utulivu, kawa na amani kweli kweli, basi tambua kwamba dua yako imekubalika. Sasa jiangalie katika haya tuliyoeleza hapa. Je, wewe ulipoomba au unapoomba dua yako unayapata haya? Kama hauyapati haya, basi jitahidi sana kujipinda sana kwa Mungu. Tena ikiwezekana zidisha sana istighfari. Na ikiwezekana basi dumu sana na adhkari vile vile, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni. Yani utake urafiki sana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Maana katika dhikri yako iko sana. Baada ya swala unakaa msikitini unaita dhikri, yani unajikurubisha sana kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akawa miongoni mwenye kujibu dua zako. Sasa hizi nilikuletea leo ni alama nne za kujulisha kwamba maombi yako uliyoomba, dua yako uliyoomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali. Insha Allah tukutane katika darasa lingine lijalo katika vipindi vyetu hivi vya kuelezea adhkar na dua mbalimbali, na insha Allah usiache kusubscribe baada ya kuangalia Video vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.